Afu nikajua niko nje. Bwana Yesu sasa. Hey. Bwana nipunguza moli kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Eh bwana. Hai. Roho Mtakatifu Isaya anasema kwamba hao wamngojao Bwana hawatazimia. Asema Mungu wetu, anaanza kusema hivi, je, haukujua? Haukusikia? Yambia kusema kwamba nakudanganya. Ngoja nikupe andiko. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 40:28. Isaya 40:28 hadi 30. Nikusome hadi 31 ili uone hadi nakwambia. Anasema hivi, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, moja, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mpigie Yesu makofi. Ah, Yesu ni mtamu kweli. Anaendelea kusema kwamba huwapa nguvu wazimiao, wale wanaohitaji nguvu wanapokea wakimwamini Yesu. Humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu wetu, naye tunamwamini. Roho Mtakatifu akiingia ndani anatufanya tunakuwa wapya. Leo watu wanasema mbona hatujengi? Wamekata tamaa, wamechoka. Tangu wasema ujenzi kwa mabuchani. Sasa nikuulize swali, tangu tunasema ujenzi ni miaka mingi, na mimi nakiri ni kweli, lakini wakati huo tunasema ujenzi alikuwa tuna uwanja, tungejenga wapi? Haleluya, watu wa Mungu. Sasa tunao uwanja Bwana ametupatia, tuna viwanja tunavyo. Usizimie mtu wa Mungu, usikate tamaa, mwambie Bwana, nipe nguvu mpya na mimi nikujengee hekalu. Niwezeshe Bwana ili nijenge hekalu, niweke alama pale. Yesu ukija na mimi niwe miongoni wa kuja kukulaki mawinguni. Usikubali mtu akupunguzie mwendo. Amina, mtu wa Mungu, usikubali mtu akupunguzie mwendo. Kuna watu wapunguzie mwendo watu. Hebu njoo hapa Stefano. Na kijana njoo hapa. Stefano simama hapa, kijana simama hapa. Haya, sasa nyie huyu hao anaenda afu unamshika shati.